Imeisha hiyo, ndivyo utakavyoweza kusema baada ya Yanga kumsainisha rasmi mkataba wa miaka 2 beki wa kushoto wa KMC FC, namzungumzia David Bryson. Beki huyo ndio aliyofunga Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa KMC kushinda bao 1-0 likifungwa na Bryson. Yanga imemsajili beki huyo kwa ajili ya kukiimarisha kikosi hicho katika kuelekea msimu ujao ambao timu hiyo itashiriki michuano ya kimataifa. Mmoja wa mabosi wa KMC ameliambia Champion Ijumaa kuwa beki huyo amesha saini mkataba huo na anachosubiri ni kutangazwa kwa kuachia picha katika mitandao yao ya kijamii ya klabu hiyo. Bosi huyo amesema kuwa beki huyo tayari ameutaarifu uongozi wa KMC mwishoni mwa msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi hicho. Ameongeza kuwa mabosi wa Yanga mara baada ya kumalizana na beki huyo walimpa sharti la kutozungumzia usajili wake katika timu hiyo hadi pale atakapotambulishwa baada ya ligi kumalizika. Na nukuu rasmi, Bryson amesaini mkataba wa miaka 2 Yanga, kwani tayari ameshaaga viongozi na wachezaji wenzake kuwa katika msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kitakachocheza ligi. Yanga wamepanga kumsajili mara baada ya ligi kumalizika kwa kuziachia picha zake akiwa anasaini mkataba huo, amesema bosi huyo. Akizungumzia usajili huo, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, amesema kuwa namnukuu, "Tumeshamalizana na baadhi ya wachezaji wapya watakaochezea Yanga katika msimu ujao ambao ni siri, tumepanga kuwaweka wazi baada ya kumalizana nao kila kitu."